Viongozi wa jamii ya Mijikenda wameiomba serikali kuendeleza na kuimarisha mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya na pombe haramu. Wakizungumza katika kaunti ya Kwale, viongozi hao wa Wamijikenda wamesema kuibuka kwa kasi kwa magenge yanayotumia mapanga kunatokana na uraibu wa matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa vijana eneo la Pwani. Msemaji wa jamii hiyo ambaye ni Balozi Ali Chirau Mwakwere ameitaka serikali kuhakikisha kwamba inazidisha kwa kasi vita dhidi ya magenge hayo ukanda wa Pwani.
Primary school za kando kando ya barabara kule Mugoko unawekwa, ikifika saa 4 watoto wadogo wanunua vipakiti vya shilingi 50 ili wale mugoka. Saa 4 wakati wa break, primary school zote wale watoto wamezoea, lazima wawe na shilingi 50 wanunue mugoka. Wakikosa wako tayari watafute vipanga nini. Hiyo ni hatua ambayo lazima serikali ifanye kuzuia mugoka, ndio sababu ya vipanga. Tunalani vitendo vya vipanga kwa sababu yaharibu usalama wetu, utaratibu.
Nchi hii ina serikali, serikali inayojua kila kitu, inajua mpaka wale watu ambao wanafanya biashara ya madawa ya kulevya. Haya madawa ya kulevya watu fulani wanatufanyia makusudi ili watoto wetu huku awe ndio sehemu ya wao kuwafanyia biashara. Serikali inajua, serikali inakaa na wale watu wanaofanya biashara ya dawa za kulevya. Serikali inajua waziwazi kwamba kabila ambayo imelengwa ni ya Mijikenda, ili baadaye watoto wetu wakiwa wamekuwa mazombii waweze kujauza mashamba yao bila kujua wameuza pesa ngapi.
Swala la mihadarati ndilo lililochangia kuleta swala la janga la vipanga.